Katika kila jamii ina taratibu zake za maisha. Waswahili husema usinga wa kuazima hauwezi kupunga mashetani. Kwa hiyo tunaona kuwa kila unapokwenda kwenye jamii kuna vitu ambavyo jamii ile inajitegemea. Sasa mwiko wa samahani, wa jamii zinazolima au mwiko wa jamii zinazo sana vyuma, utakuta katika hizi shughuli kuna taratibu zake. Sasa hizi taratibu ndizo zimewekewa hiyo miiko. Kwa mfano, nitakutolea mfano wa jamii ya Wabungu, jamii mojawapo ambayo inapatikana hapa Tanzania. Jamii hii ni ya wakulima na wafugaji na wawindaji. Kwa hiyo katika shughuli zao za kilimo wanasema usivae malapa au usiende unapoingia kwenye shamba la karanga usivae malapa au viatu. Mtu wa kisasa ataona kuwa hawa jamaa nadhani hawafikirii vizuri, kwa sababu kwa nini usivae uende mguu pekupeku ndani ya shamba la karanga? Unasahau kuwa zile karanga kama utakuwa umevaa malapa ni rahisi kutoa, unapita pale utazikwanyua kwanyua, kwa hiyo uzao wake utakuwa si mzuri. Kwa hiyo tunaacha kuangalia tukio, matokeo ya wewe kuvaa, tutaangalia kitu kimoja tu kuwa huyu mtu analenga kumfanya huyu mtazamaji, huyu mfanyaji wa hii kazi afanye katika mazingira magumu. Tunajua sasa tunakoelekea masuala ya kiutaalamu yanaendelea kubadilika, teknolojia inaendelea kubadilika, ambayo ni masuala mazuri, lakini bado tunapoangalia hii mila miiko, tusiangalie jibu, tuangalie kimsingi tumetoka wapi na kwa nini kitu kile kimefanywa kiwe hivyo.
Asante sana daktari kwa ufafanuzi wa kina kabisa na ambao bila shaka utamweka mtazamaji wetu katika sehemu nzuri zaidi. Labda kabla sijaenda na sehemu inayofuata daktari, kuna neno umelitaja hapa mara kadhaa na ni vyema labda mtazamaji wetu akalipata akaelewa ni kitu gani hicho. Umezungumza sanaa jadia na umesema vizuri ukatoa na marejeleo kwamba kulikuwa kuna jarida la sanaa jadia liliwafanya wageni waweze kujua utamaduni wa wenyeji na vitu kama hivyo. Sanaa jadia ni nini daktari?
Naam. Sanaa jadia ni taaluma inayojishughulisha na kuchambua mila na desturi za jamii moja moja. Kwa sasa wengi tumezoea kutumia neno la fasihi simulizi. Fasihi simulizi na sanaa jadia vipo pamoja, lakini undani hapo unatofautiana. Kwa sababu fasihi simulizi tutasimuliana vile hadithi, methali na kadhalika. Tunapoingia ndani ya sanaa jadia tunaangalia taratibu za maisha ya binadamu katika jamii hiyo toka anazaliwa mpaka anarudi kwa muumba wake. Ina maana anazaliwaje, baada ya kuzaliwa kitu gani kinafanyika, na katika makuzi, utaratibu wa makuzi amefikia ujana, anafanyaje, anafanywaje, anafundishwaje, na hata kwenda kuzika. Hawa watu wanazika, hatuziki kama kufukia. Kila jamii ina utaratibu wake wa kuzika. Kwa hiyo tunapozungumzia juu ya sanaa jadia tunaiangalia, nimesisitiza, jamii moja moja kuanzia kuzaliwa mpaka kufa. Kwa hiyo utaratibu jumla ya maisha yale, sio hadithi tu nasimulia hadithi inaishia hapo, hapana.
Asante sana kwa ufafanuzi huo, na bila shaka mpendwa mtazamaji, sasa unaelewa nini maana ya sanaa jadia. Na nikirudi kwako tena daktari, nini muhimu sasa wa hiyo miiko Ambao pengine umebainishwa hivi karibuni baada ya kuwepo kwa sayansi na teknolojia, ambao umelandana na ukweli fulani wa kisayansi, kwa maana kwamba ulikuwa ni mwiko lakini umekuja kugundulika au katika utafiti ulioufanya au tafiti zilizofanywa na watafiti wengine, imegundulika kwamba mwiko huo au miiko hiyo inalandana ama inaendana na ukweli fulani wa kisayansi.
Ndugu mtangazaji, jambo la kukumbuka kuwa miiko yote inaendana na sayansi. Tunapozungumza sayansi, ina maana kuwa kuna utafiti umefanywa mpaka kufikia hapo. Kinyume chake utapata kuna madhara fulani, sio lazima yale madhara yanayoonekana moja kwa moja kutoka kwenye maneno yaliyopo,